LSK ama chama cha wanasheria humu nchini, Bwana Nelson Havi, tusikie naye na lipi la kusema.
Shukran sana mtazamaji, tunawajia kutoka mjini Eldoret ambapo nitamuhusisha mwenyekiti wa chama cha mawakili hasa katika eneo zima la North Rift ili kutathmini masuala yanayofungamanishwa na kufungwa kwa kambi ya Daadab pamoja na ile ya Kakuma. Najua kwamba agizo lilitolewa na waziri wa usalama ambaye ni Bwana Fred Matiang'i kuhusiana na kambi hizo, akisema kwamba ni ina hatari kwa usalama, hasa alihisi kwamba huenda maeneo kama yale yanatumika hasa na magaidi hasa kuendeleza ajenda yao. Je, kisheria tunataka tu kuelewa kisheria, sheria inasema nini hasa kuhusiana na kambi ya wakimbizi?
Asante sana, asante kwa fursa hii. Kwa majina ni Joshua Maritim. Fursa kama hili la ambayo tuna wakimbizi nchini, kuna mambo mawili ambayo yanaambatana. Jambo la kwanza ni haki za kimsingi za wale wakimbizi wanaokimbilia nchini mwetu, na jambo la pili ni usalama wa nchi. Tukianzia haki za kimsingi za wakimbizi, jambo la kwanza tutaangalia ni kuwa wale watu wanaokuja nchini ni nini linasababisha hao kuja nchini mwetu kukimbilia usalama. Wakati huu unapoendelea, jambo la muhimu la kuzingatia ni kuwa katika katiba yetu ambayo ni katiba ya mwaka 2010, inahakikisha haki za kimsingi za kila mwananchi. Haibagui kuwa ni uwe Mkenya, lakini ukiwa katika nchi ya Kenya ama kwa afisi ama zile establishments za nchi ya Kenya, haki za msingi za kila mwananchi zinazingatiwa. Hii inaambatana na pia international obligations ambazo hizo ni zile hasasi za sheria ambayo ni tumezitia mkataba kama Kenya kwa jumuiya ya Afrika na pia to the international community. Hizo obligations tunazo kama Wakenya. Na jambo la pili ni ya usalama ya nchi. Tunafaa kuhakikisha kuwa wakati yale yanatekelezwa, vitu zote mbili zinafaa kuzingatiwa. Moja haiwezi pewa kipaumbele kuliko lile lingine. Hilo ni usalama wa nchi na haki za kimsingi za kila mwananchi.
Okay. So in a nutshell maybe kimsingi, je, alichofanya waziri nyie kama mawakili mnaichukuliaje? Je, imefikia ile international nini ambayo unaisema ama kuna ukiukaji wa sheria?
Jambo ambalo nitasema ni hivi. Wakati unapoona hili agizo la waziri linaambatana mkabala na ile kesi ambayo inaendelea katika International Court of Justice kati ya nchi ya Kenya na Somali. Na ukifuatanisha na hiyo, kuna diplomatic obligations zinatakiwa kwa kila nchi. Na sasa tutasema siku 14 sioni ikiwa kitu ambayo linawezekana. It's not practically possible to wind up such a big refugee installation in the country wakati huu, kwa sababu utaangalia hawa ni watu wengi ambao wamekimbilia nchi ya Kenya, na tuko na jukumu la kutowarudisha wale wakimbizi nchini mwao kwa lazima, kwa sababu haki yao ya msingi ni kuwa wamekimbilia nchi ya Kenya kutafuta hifadhi, na hatuwezi warudisha kwa lazima. Kulingana kwa mujibu wa sheria, hizo taratibu zote lazima zifuatwe, na muda wa siku 14 kwa maoni yangu ni kidogo, linaleta wasiwasi kulingana na obligations zetu kama nchi.
Asante sana. Huyo ni mwenyekiti wa chama cha wakili katika eneo la North Rift akituambia ni nini hasa kwa mujibu wa sheria inavyotakikana, na anasema kwamba ni mengi ambayo yanapaswa kuzingatiwa, ikiwemo kuzingatia labda haki ya kibinadamu, labda huo muda ambao umetolewa anahisi kwamba huenda ni mdogo, basi ni jukumu la wadau wanaohusika walitathmini jambo hilo kwa kina.
Nam, asante sana Elvis Kosgei kwa hiyo taarifa. Mtazamaji, kufikia hapo naomba nipate mapumziko tu mafupi, muda si mrefu nitakuwa narudi nikupasha na mengi zaidi ambayo yamezuka kutoka sehemu mbalimbali. Usiondoke.